Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya NiaMedia, moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa ya kushtua na kusikitisha ambayo inatokea jijini Dar es Salaam. Inasema kwamba moto walipuka na kuteketeza vibanda 30 vya machinga eneo la Karume, Dar es Salaam. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari zaidi inasema kwamba moto walipuka soko la Karume na kuteketeza vibanda 30 katika soko hilo. Habari zaidi inaendelea kusema kamanda wa polisi jijini Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro amesema vibanda vya machinga na mamalishe zaidi ya 30 vimeteketea kwa moto katika soko la Karume asubuhi ya leo Aprili 8 mwaka 2022. Aidha, kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Ilala Bwana Elisa Mugisha amesema moto huo ambao pia umeunguza mabanda ya wafanyabiashara wa mabegi umeshadhibitiwa. Taarifa imeendelea kusema kwamba chanzo cha moto huo hakijajulikana na uchunguzi bado unaendelea ili kuweza kubaini chanzo cha moto huo. NiaMedia inatoa pole kwa watu wote waliopatwa na kadhia hii ya kuweza kuunguliwa vibanda vyao na kupoteza mali zao au kupata hasara kwa namna moja ama nyingine, na tunamwomba Mungu aendelee kuwapa subira wakati vyombo vya usalama vikiendelea kufuatilia jambo hili. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, endelea kufuatilia chaneli yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.